Boko basi haya tukiwa KB Sports Bar Lounge au sio bana, tuko tunatazama mechi dhidi ya Simba, mnyama Simba dhidi ya Gaborone, mechi ambayo imeisha kwa 1-0. Mnyama Simba amechukua pointi 3 mzee wangu ugenini. Hili kwako ama pengine kwa uchambuzi, umeonaje mchezo kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini pia tukienda engo ya pili 45 za kipindi cha pili, ulikuwa mchezo wa namna gani kwa pande zote mbili?
Ya, ulikuwa mchezo wenye ushindani mkubwa sana, mchezo ambao umeweza kuleta ushindani. Naweza nikasema nimeangalia mchezo wa Azam dhidi ya Al Merreikh ya Sudan, nimeangalia mchezo kati ya Yanga dhidi ya ile timu kutoka Angola, lakini mchezo huu umekuwa na ushindani zaidi, kwani Gaborone United wamekuwa sio wa kinyonge kwa kweli, wameonyesha ushindani mkubwa sana katika mchezo huu na tumeshuhudia mchezo wa kiushindani. Kocha Fadlu Davids aliweza kuanzisha lineup yake bora kabisa, tulimuona aliweza kufanya mabadiliko ya kumwanzisha mchezaji Nabi Kamara katika eneo la kiungo cha kati tofauti na beki ya kushoto kama ilivyokuwa katika mechi iliyopita, na yote ilikuwa ni kwa sababu ya kuweza kupata ule uchangamfu katika eneo la kiungo, kwa sababu Nabi Kamara amekuwa ni mchezaji ambaye analeta uchangamfu sana katika eneo la kiungo. Sisi kama MaleB TV hapa KB Sports Lounge tumeweza kushuhudia mtanange huu, na binafsi nimeshuhudia mchezo wa kiushindani kweli kweli. Simba alitangulia kupata bao kupitia kwa Elie Mpanzu, lakini tuliona Gaborone United, hawa ni mabingwa wa msimu uliopita wa ligi ya Botswana na wanashika nafasi ya 4 sasa hivi katika msimamo wa ligi ya Botswana, wakiwa na alama zao 10 baada ya michezo mitatu, wakiwa wameweza kushinda michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja. Sasa Gaborone United waliweza kujaribu kutafuta bao la kusawazisha dhidi ya Simba. Walikuwa wanapeleka mashambulizi kwa kiasi wanavyojua wao, hawakukaa nyuma, pasi zao zilikuwa na accuracy kubwa. Ukiangalia passing accuracy katika ile match statistics utagundua kwamba Gaborone United walikuwa wanapiga pasi kwa usahihi. Ni timu ambayo ni nzuri, timu ambayo imejengeka vizuri, ni timu inaweza kujenga mashambulizi vizuri, na leo katika uwanja wa Gaborone Stadium hapa Botswana wameweza kuonyesha ushindani mkubwa. Kwa hiyo bado tunakuwa na mechi ya kucheza katika uwanja wa Mkapa. Licha ya kwamba Simba ameshinda kwa bao 1-0, lakini bado tuna mechi ya kucheza katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwako Mr. Voxley.
Yes bana, mimi nataka uweze kunipa tafsiri halali ya ushindi mnono bao 1-0. Na ukitazama 45 za kipindi cha pili, Gaborone kidogo walikuwa wamezunduka, wameamka, walikuwa wanacheza kwenye hafu ama kwenye nusu ya mpinzani wao, nikiwa namaanisha Simba. Unahisi labda kocha wa upande wa Gaborone aligundua nini kwa Simba mpaka akaweza kuwashika pumzi kwa kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili?
Ya kocha wa Gaborone United aliweza kugundua kwamba Simba ni timu ambayo licha ya kwamba inashambulia lakini pia ina akili nyingi katika defense, wana mawazo mengi katika defense. Kocha Fadlu Davids kwa mfumo wake wa 4-2-3-1, akiwa na mpira huwa anawasogeza washambuliaji wengi katika eneo la hatari la mpinzani, lakini akiwa hana mpira basi utamwona Elie Mpanzu pamoja na Kibu Dennis wakirudi kuwasaidia Shomari Kapombe pamoja na Tony Mligo katika eneo la hatari. Kwa kipindi cha pili kocha wa Gaborone United alichogundua ni kwamba Simba tunaweza tukawarudisha nyuma katika eneo lao, na akaweza kuwarudisha nyuma katika eneo lao na kuwaforce, kwa sababu Simba pia walipopata goli waliamua sasa kwamba sawa, tumepata goli, tunacheza na mpinzani mzuri. Kama tunacheza na mpinzani mzuri, tunao uwezo wa kurudi nyuma na kulinda tulichokipata. Ili goli moja tulilolipata ni ngumu sana kwao kuweza kurudisha. Kwa hiyo wakaweza kurudi nyuma katika eneo lao na kuweza kudefend. Jinsi ambavyo Simba wana defend, sawa, jinsi ambavyo Simba wanajilinda wakiwa hawana mpira, wanakuwa katika mfumo wa 4-5-1. Yaani Chamou Karaboue pamoja na beki mwenzake pamoja na Shomari Kapombe pamoja na Tony Mligo, ukija kiungo Nabi Kamara pamoja na Yusuf Kagoma wanarudi katika ule mistari miwili ya mwisho. Katika ule mstari wa kiungo Nabi Kamara pamoja na Yusuf Kagoma Wanajiunga pamoja na Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis, wote wanasogea katika eneo la mwisho wakimwacha Selemani Mwalimu katika ile line ya mbele. Kwa hiyo mistari ya 4-5-1 ndio anaweza kujilinda. Kwa hiyo kocha Gaborone aliona kwamba hawa jamaa tunaweza tukawarudisha nyuma kwenye eneo lao na tunaweza tukawashambulia. Ndio maana unaona waliweza kupeleka mashambulizi mengi sana katika lango la Simba, lakini Simba walisimama imara sana katika ulinzi, kwani wameshacheza mechi za namna hii nyingi. Wamefika fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita, walicheza vizuri dhidi ya Stellenbosch FC, wakacheza vizuri pia dhidi ya Berkane. Kwa hiyo wana uzoefu wa kujilinda na mwisho wa siku hawakuruhusu nyavu zao kutikiswa kutokana na uimara wa kujilinda katika formation zao.
Asante sana bwana, huyu ni mchambuzi anatendi Javu Lufumbi. Lakini mwanangu, tukimaliza na hichi hapa, unahisi labda mheshimiwa ama mwamba mwenyewe mpishi wa 11 bora wa upande wa Simba Fadlu Davids ataenda na mpango gani kwenye mguu wa pili wakati Gaborone akija Tanzania ama wakija dimba la Benjamin Mkapa? Kwa ufupi kabisa.
Mpaka sasa hivi bwana Boxley, ni kwamba kocha wa Simba Fadlu Davids yupo katika hatihati ya kuendelea kuifundisha Simba. Kumekuwa na matokeo kadhaa ambayo yametokea katika hizi siku mbili zilizopita. Kocha anataka iache timu. Inasemekana kuna baadhi ya viongozi wa Simba ambao walimtisha kocha hasa baada ya mechi ya dabi, walimtisha kocha kwamba timu haichezi vizuri, kwa hiyo tunakupa mechi kadhaa tuweze kukupima kiwango chako. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids aliingia mashaka na aliona kwamba kazi yake haina usalama, na kocha Fadlu Davids aliamua kwamba ameondoka. Kwa hiyo kumekuwa na jitihada za mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, bodi inayoongozwa na Crescentius Magori, pia na rais wa heshima Mo Dewji kumbakiza kocha Fadlu Davids katika nafasi yake ili aweze kuifundisha Simba katika mchezo ujao. Lakini mpaka sasa hali ya Fadlu kubaki Simba bado iko very uncertain, tunaweza kusema very uncertain. Kwa hiyo hatujui kama Fadlu Davids atakuwa kocha wa Simba katika mchezo unaofuata hapa Dar es Salaam dhidi ya Gaborone United. Lakini kama kocha wa Simba akiwa Fadlu Davids kwenye mechi dhidi ya Gaborone